Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Taji la Ubaya. Katika sehemu ya 8 tuliona ya kwamba Shaifa pamoja na Fatuma wakiwa wamekaa sebleni wakielezeana wote kwa nini kila mmoja hataki kumwacha Jacobo. Japo visa vyao vyote vilikuwa vinahuzunisha na kusikitisha sana. Lakini Jacobo tuliona ya kwamba alibaki tu mlangoni. Alikuwa anashangaa jinsi wanawake wanavyomlilia, mpaka naye alikuwa anashindwa kuelewa kwamba yeye ana nini cha ziada haswa mpaka wanamng'ang'ania vile. Basi katika sehemu ya 9 tuendelee kufahamu mengi zaidi. Ninayekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Naam, baada ya yale maelezo ya Shaifa, Fatuma hakuelewa aongee nini. Maana ukiangalia ni kweli kila mtu kapitia mitihani yake mpaka leo hii kuwa na Jacobo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaona yeye ndo ana haki ya kuwa na Jacobo zaidi. Na bahati mbaya zaidi kwa Fatuma, Jacobo alikuwa katamka kwamba anamtaka Shaifa mbele ya wote wawili. Jacobo baada ya kuona mazungumzo yameisha na wote wapo kimya, alijitokeza na kwenda kukaa kwenye sofa. Jacobo, unajua kama Fatuma na ujauzito wako? Shaifa ilibidi amuulize Jacobo kwa upole baada ya Jacobo kukaa. Jacobo alifikiria jibu la kujibu, alimwangalia jinsi Feti anavyotia huruma na akakumbuka mapito walioyapitia yeye na Fatuma. Ndiyo, najua hilo. Jacobo aliamua kukubali wakati hajui lolote kuhusu ujauzito. Sasa kama ni hivyo, kwa nini jana ukanichagua mimi wakati unajua Fatuma ana ujauzito wako? Shaifa alizidi kumtandika Jacobo maswali ambayo yalimfanya Jacobo asielewe cha kujibu. Ila Jacobo kuna jibu lilimjia. Nikuchagua wewe kwa sababu Fatuma alinikonyeza kwamba nikuchague wewe. Jacobo aliongea ukweli na sijui alikuwa na maana gani. He, unasemaje? Ina maana Fatuma ndo alikuambia unichague mimi? Si ndio? Yaani sio kwamba ulinichagua kisa unanipenda? Shaifa alishangaa majibu ya Jacobo. Shaifa, sio kwamba eti mimi sikupendi. Nakupenda tena sana tu. Ila kutokana na ujauzito wa Fatuma niliogopa kwamba nikikuchagua wewe mbele yake atapata madhara. Ndo hapo Fatuma aliniambia wewe mchague tu, mimi sina shida. Jacobo alikuwa anajibu kwa kutumia akili, mpaka yeye mwenyewe alishangaa kwamba ile akili ya kujibu vile kaitoa wapi. He, mbona maajabu sana. Na Fatuma hivyo anavyokulilia, angekuruhusu wewe ukalale na mimi kweli? Shaifa bado alikuwa amini. Shaifa, ina maana huamini? Huyo hapo Fatuma muulize kama huamini. Jacobo airushia mpira kwa Fatuma, japo hakujua kama yeye Fatuma atajibu kama yeye anavyotaka. Fatuma, anachosema Jacobo ni kweli? Wewe ndio ulimwambia kwamba anichague mimi? Shaifa alimgeukia Fatuma. Ndio, ni kweli. Fatuma naye aliunga hoja. He? Fatuma, sasa kama ni hivyo, kwa nini unamlilia na kwa nini ulisema anichague mimi kama na wewe bado unampenda na bado tena una ujauzito wake? Shaifa bado ni kama hiyo kitu ilikuwa imuingia akilini hivi. Shaifa, mimi nisema hivyo kwa sababu kwanza nakupenda kama dada yangu. Kwa hiyo sikutaka umie, maana bila wazazi wako mimi nisingekuwa kama ni hivyo leo. Pili, nilikuwa najua jinsi gani Jacobo anavyokupenda, maana mara kwa mara tukiwa tumelala nilikuwa nasikia anavyokuota na kutaja jina lako. Tatu, nilifanya hivyo ili kusiwe na bifu yote kati yetu sisi watatu, maana nilijua Jacobo akinitaja mimi we hautakuwa na furaha na mimi, wakati mimi bado nakukubali we kama ndugu yangu wa pekee sana. Fatuma aliongea maneno ambayo alimfanya Jacobo atikise kichwa, maana mama aliongea uongo ulioenda shule aise. Shaifa alibaki kukaa kimya tu, maana katika maisha yake Shaifa kitu alichokuwa anapenda ni kusifiwa na kupendwa. Yaani alikuwa hataki kupingwa kitu chake. Baada ya maneno aligundua kumbe Fatuma ni mtu mwema kwake na ni ndugu wa kufa na kuzikana. Hapo Shaifa aliamua kwenda kumkumbatia Fatuma kwa upendo, maana mtu kakuachia mwanaume anayempenda kisa anakuheshimu sio kazi ndogo aise.
Msikilizaji, wale wazee wa kupenda nadhani tunajua hili swala. Feti, asante kwa kunijali. Shaifa aliongea kwa tabasamu pana. Asante dada Shaifa. Fatuma naye aliitikia kwa heshima, japo Fatuma bado alikuwa haelewi hatima yake yeye na Jacobo. Sasa jamani, sikieni, mimi nawaacha hapa, naondoka mara moja, naweza nikaja baada ya siku 3. Nataka nikamwangalie mdogo wangu Sharifa, maana mazingira niliyomwacha sina imani nayo kabisa. Shaifa aliwaaga kwamba anaondoka, na Shaifa alikuwa sio mjinga hata kidogo, japo maneno ya Jacobo na Fatuma kayaamini 100%, ila alikuwa hana uhakika kama kweli Jacobo anampenda. Na aliamua kuondoka ili amwache Jacobo na Fatuma, na atakaporudi ndo apime upendo wake kwa Jacobo. Maana aliamini kama kweli Jacobo anampenda Fatuma, baada ya yeye kurudi atakuwa hana hamnaye kabisa. Pia alifanya hivyo kama kumpa Fatuma mtihani wa kumshawishi Jacobo aachane na Shaifa abaki na Fatuma tu. Maana Shaifa aliamini kama kweli Fatuma ataweza kumshawishi Jacobo siku hizo 3, basi atakuwa anapendwa zaidi kuliko yeye na atamwachia Fatuma mwanaume, na kama itakuwa tofauti hapo hamwachi, ni bora washe mwanaume. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Shaifa na plani yake ya kuwapima hao watu. Shaifa aliaga na kuondoka. Hapo kimoyomoyo Fatuma alikuwa ashaanza kupata furaha na alianza kuchekelea, maana alijua Jacobo anarudi mikononi mwake 100%. Jacobo hakufurahishwa sana kuondoka kwa Shaifa, maana kwa penzi alilopewa usiku na Shaifa alianza kumuona Fatuma ni hamna kitu yani. Yani moyo wake ulianza kuzama kidogo kidogo kwa Shaifa. Yani Shaifa alikuwa amekamilika kila sekta, kwenye uzuri wa sura yupo, kwenye shepu ndo siseme, ufundi kitandani ndo balaa tupu yani. Hivyo vitu vilifanya Jacobo asahau kwamba Shaifa sio binadamu wa kawaida. Jacobo, jamani, mbona kama unawaza au ndo ushampenda Shaifa? Fatuma baada ya kuona Jacobo anawaza ni kama alianza kumgundua vile. Hamna feti, hata siwazi mbona. Ila nataka tu kujua ni kweli wewe ni mjamzito? Jacobo alitaka kujua kama kweli Fatuma yale aliyoongea mbele ya Shaifa ni kweli. Jacobo, wewe unafikiri mimi ningesemaje? Mimi kukosa ndo sitaki kabisa, ujauzito sina, ila ilikuwa ni plani tu. Fatuma kumbe hakuwa hata na ujauzito. He, we mjinga nini? Yaani nakutetea kumbe huna hata ujauzito? Je, Shaifa akigundua ulikuwa unamdanganya huoni kama ni balaa lingine? Jacobo alikasirika. Jacobo, kuna kitu kimoja naomba nikuombe leo, maana sina uhakika kama tutakuwa wote. Maana kwa nilivyokuona ni tayari kama ushaanza kumpenda Shaifa. Kwa hiyo mi naomba unisaidie walau nibaki na kumbukumbu. Fatuma alikuwa anaongea huku anatoa machozi, yaani ni kama alikuwa anajikatia tamaa vile. Fatuma, si useme ni kitu gani? Alafu unalia hivyo, kwani mimi nimesema na kuacha? Jacobo alikuwa hamuelewi Fatuma ni kitu gani anataka. Jacobo, naomba walai hata uniruhusu walau nikuzalie mtoto mmoja ambaye hata likitokea la kutokea atabaki kama kumbukumbu. Tafadhali niruhusu nikuzalie. Fatuma alitoa ombi lake. Jacobo alibaki katumbua macho, alitamani acheke, lakini kicheko hakikutoka. Fatuma, we mpuuzi kweli. Sasa hicho ndio cha kuniomba? Sasa we kama upo tayari sawa, mimi sina shida. Kwani ujauzito unaobeba mimi, si unaobeba wewe? Alafu hiyo itasaidia, maana Shaifa atajua tulichomwambia ni kweli. Jacobo hakuwa hata na wasiwasi na hilo. Basi usiku ulifika, Jacobo na Fatuma waliendeleza kazi ya kutafuta watoto kitandani. Ila Jacobo yani mizuka ilikuwa imepungua sana. Yani alikuwa hana hisia tena na Fatuma, na tayari ni masaa tu alikuwa ashamisi penzi la Shaifa. Yani siku hiyo aliona Fatuma kama hajui kitu chochote kuhusu mapenzi. Wakati kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia Fatuma kwamba ndo fundi. Kumbe kuna mafundi zaidi ya fundi eh? Basi siku hiyo ilipita kihivyo. Jacobo hakuenjoy kitu chochote kwa Fatuma. Japo Fatuma aligundua hali hiyo kwa Jacobo, ila ndio hivyo hakuongea kitu chochote, maana alihisi akiongea lolote Jacobo anaweza kususa. Zile siku tatu alizozisema Shaifa ziliisha, na Jacobo alikuwa anamsubiri Shaifa kwa hamu mno, maana alikuwa kamisi miuno ya Shaifa mpaka alikuwa anamuota kwenye ndoto. Kweli mapenzi hayazoeleki aise. Yaani kidogo kidogo Jacobo ndo alikuwa ameanza kumpotezea Fatuma.
Jacobo, ina maana ndo huna hamu na mimi hivyo? Mbona kila nikija kukaa ulipo, yani unaondoka? Kwa nini mwangu unanifanyia hivyo? Fatuma alikuwa ashakuwa mtu wa kubembeleza kila siku wa Jacobo. Fatuma, ishia hapo hapo. Nani mume wako? Lini tumefunga ndoa wewe? Sitaki mambo ya kitoto mimi. Alafu nikuchane tu kweli Fatuma. Yani niwe tu mkweli, haujui mapenzi. Mwanamke gani umekaa kama gogo bwana? Yaani hata kupetipeti hujui? Ah, limenifika shingoni bwana. Yaani kiukweli haujui mapenzi, haujui. Jacobo, si ndio ungekuwa unanielekeza makosa yangu ili nijirekebishe? Mimi ni binadamu. Kweli inawezekana kuna sehemu sikufurahishe, ila na kwa hili nitajirekebisha. Yaani Fatuma alibaki mtu wa kumlamba miguu Jacobo jinsi alivyokuwa anabembeleza. Na alikuwa anaona kabisa sio muda anaenda kumkosa Jacobo, na alikuwa anaomba Shaifa asirudi. Jacobo hakutaka hata kumsikiliza, aliondoka na kwenda nje kupunga upepo. Zilipita siku 5, Shaifa akiwa hajarudi. Yaani hapo Jacobo ndo alikuwa haelewi kitu kabisa. Siku ya 6 Shaifa airudi, na siku hiyo mtoto alikuwa kapendeza mpaka Fatuma aliogopa. Hapo ndo alijua kabisa Jacobo wake kwa heri. Jacobo baada ya kumwona Shaifa alimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha kweli. Yaani Shaifa alikuwa ananukia manukato ambayo hata Jacobo hajawahi kuyaona popote. Shaifa ananukia vizuri mpaka raha. Aya. Jacobo uvumilivu ulimshinda, ilibidi asifie. Yaani huko kwa Fatuma ilikuwa ni wivu wa kufa mtu. Moyo ulikuwa unauma kweli kweli. Dia, nimekuletea zawadi, najua utaipenda. Yaani Shaifa alikuwa anaongea sauti tamu ambayo hata msikilizaji ungesikia, hata bila kumuona ise ungempigia kura ya umisi dunia. Jacobo alibaki anakenua meno tu kwa furaha, maana aliletewa matunda aina ya apple. Na siku hiyo Jacobo aliona matunda matamu kama ndo hajawahi kula vile. Kweli cha kupewa na mpenzi kinanoga. Fatuma naye alipewa matunda na Shaifa, ila kwake ilikuwa tofauti. Ye aliona yale maepo machungu kama ndimu, maana alikuwa anaumia jinsi anavyoona Jacobo na Shaifa wanashikana. Zilipita siku 3, yani mapenzi ya Jacobo na Shaifa yalikuwa yamekolea ni hatari. Ilifika kipindi mpaka Jacobo akawa anasahau kama mle ndani kuna mtu anaitwa Fatuma. Kutokana na maumivu ambayo Fatuma alikuwa anayapata, Jacobo akiwa na Shaifa aliamua kuhama pale nyumbani na kurudi kwenye zile nyumba za Mr. Jomo walizokuwa wanakaa mwanzo. Na hakuogopa kwamba atakamatwa na kina Mr. Derek, maana uvumilivu ulikuwa umemshinda. Maisha alienda, ilipita miezi miwili, Jacobo akiwa amemsahau Fatuma kabisa. Na swala la matumizi kwa Fatuma halikuwepo kabisa. Kipindi hicho Shaifa tayari alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja, wakati upande wa pili kwa Fatuma naye tayari alikuwa na ujauzito wa kama miezi miwili, na Fatuma tayari alikuwa amemaliza chuo na kipindi hicho alikuwa anasubiri kazi tu. Kutokana na ugumu wa maisha, Fatuma siku moja aliamua kumpigia simu Jacobo walau amwombe hata pesa matumizi kidogo, maana alikuwa hana pesa ya kula kabisa. Fatuma alipiga simu kama mara 10 hivi, simu ilikuwa ipokelewe. Mwishowe aliacha kupatikana kabisa. Fatuma hakukata tamaa, jioni alipiga tena kama mara 5 hivi. Mara ya 6 ilipokelewa na aliyepokea alikuwa ni Shaifa. Hello Fatuma, unasemaje? Ilikuwa ni sauti ya Shaifa. Dada Shaifa, shikamoo. Msikilizaji, yaani maisha, wewe asikie tu. Fatuma alimwamkia kwa heshima, yaani siku hiyo alibaki mdogo kama Piriton. Marahaba, mtoto mzuri. Ehe, wasemaje sasa? Shaifa naye aliitikia kwa madaha kabisa. Samani, naomba kuongea na Jacobo. Fatuma aliongea hivyo. Fatuma, we niambie tu, kwani unataka kuzungumza kipi hasa cha siri na mume wangu? Shaifa alikuwa na wivu sio wa nchi hii jamani. Dada Shaifa, mimi nataka niombe pesa kidogo ya matumizi. Fatuma aliongea kinyonge maskini. Fatuma bana, kwa hiyo hilo ndo ulikuwa unaogopa kuniambia? Basi poa, Jacobo yupo hapa ila anaangalia mpira na akasema hataki usumbufu, ila usijali mwaya, unatumiwa pesa baadaye kidogo sawa eh? Shaifa aliongea na kukata simu. Walau Fatuma alitabasamu kidogo maana alijua anaenda kupata pesa. Siku hiyo Fatuma alisubiri pesa itumwe mpaka alichoka. Yaani ilifika saa 4 usiku pesa bado haijatumwa.
na Fatuma naye alikuwa anahitaji kula. Alichoka kusubiri mpaka usingizi ukawa umempitia. Fatuma alikuja kushtuka asubuhi kushakucha. Alichukua simu yake walau angalie kama akatumiwa pesa, ila hakuona kitu. Aliamua kumpigia simu Jacobo tena ili amkumbushe. Aligundua kwamba namba yake imeblokiwa, maana simu ilikuwa inakata bila hata kuita. Fatuma siku hiyo alilia mpaka alichoka. Alikumbuka jinsi walivyopambana Jacobo kurudisha zile mali. Alibaki anaangalia tu na kila kitu alimwachia Mwenyezi Mungu. Fatuma alipata akili mpya. Ilibidi amke na kwenda kwenye kampuni ya Jacobo mojawapo, na alipofika kule, kwa kuwa alikuwa anajulikana kama mke wa Jacobo, aliamua kudanganya kwamba kuna pesa amekuja kuchukua katumwa na Jacobo. Kwa kuwa meneja alikuwa anamjua Fatuma vizuri na ni mara nyingi alikuwa anakuja hapo kuchukua pesa, basi ilibidi amwamini na kumpa pesa kiasi cha shilingi milioni 10. Baada ya Fatuma kupewa pesa hizo, aliamua kuhamia mkoa mwingine kabisa, maana aliona kuendelea kukaa pale anaweza kujiletea matatizo, na ukizingatia yeye ni mjamzito, alafu sekeseke la Mr. Derek bado halijaisha. Jacobo na Shaifa mambo yalikuwa moto moto, na Jacobo alikuwa ashamzoea Shaifa tayari na vile vimbwanga vyake alikuwa anaona kawaida tu. Jacobo kuna siku alienda kutembelea moja ya kampuni zake. Baada ya kufika huko, alipewa taarifa kwamba mkewe Fatuma alikuja kama wiki moja iliyopita kuchukua pesa na alidai ametumwa. Jacobo alipopewa taarifa hizo alikasirika mno na aliamua kukanyaga mafuta mpaka kwenye ile nyumba ya Mr. Jomo ambako yeye alijua bado Fatuma yumo huko. Alipofika alishangaa kutoona mtu na vitu vyote vilikuwa vimehamishwa mle ndani. Kudadadeki, huyu mpuzi atakuwa kahamia wapi sasa? Jacobo alijiuliza, ila hakupata jibu. Aliamua kurudi nyumbani akiwa kakasirika kweli kweli. Jacobo alipofika nyumbani kwake, kabla hajaingia, alishangaa kuona kama nyumba yake inafuka moshi kwa ndani. Hapo Jacobo hofu ilimjaa zaidi. Alipoingia ndani hakuamini macho yake. Aliona kundi la wanawake wakiwa uchi walikuwa wamemzingira mke wake Shaifa. Hapo Jacobo hofu ilimuingia. Nyinyi ni kina nani? Jacobo aliongea kwa hofu na uoga mkubwa mno. Wale wanawake walimgeukia Jacobo na wote walikuwa wameshika vitana vya kuchania nywele, na vitana hivyo vilikuwa vinatoa moshi ambao ndio ulikuwa umesambaa nyumba nzima. Mrs. Shaifa, chagua moja, huyu mume wako auawe au ufe wewe. Mama mmoja aliyekuwa na jino moja tu mdomoni mwake aliongea na alionekana yeye ndio kiongozi wa kundi hilo. Jacobo bado alikuwa haelewi ni mchezo gani unaendelea mpaka hapo. Jacobo, mimi nakufa. Tena mimi nakufa nikiwa bado nakupenda. Naomba nikifa jaribu kumtafuta mdogo wangu Sharifa ukae naye. Pia naomba usimwache Fatuma kwa kuwa anakupenda mno. Shaifa aliongea maneno ambayo yalimfanya Jacobo atoe machozi, maana yale yalikuwa maneno machungu mno kwa Jacobo. We Shaifa, sisi hapa hatutaki ngonjera. Umesikia? Hatutaki ngonjera hata kidogo. Chagua moja. Maana umetusumbua kwa muda mrefu, kwa hiyo hatupendi usumbufu zaidi. Yule mama aliongea tena kwa sauti ya mkazo. Ni wewe ni mimi. Mume wangu mwacheni. Shaifa aliona bora yeye ndo afe. Wale wanawake hawakutaka tena mjadala kwa kuwa alikuwa akachagua mwenyewe. Hawakutaka kuchelewa. Walichukua kitana kimojawapo kati ya vitana walivyokuwa navyo na kuanza kumvukisha ule moshi Shaifa puani. Shaifa hakuchukua hata dakika 5, tayari alikuwa amekata moto. Baada ya hilo tukio, wale wanawake walipotea kimeujiza. Jacobo alibaki pale na maiti ya Shaifa. Siku hiyo Jacobo alilia kilio ambacho hakina mfano. Baada ya kifo cha Shaifa, taarifa zilisambaa kwa majirani, ndugu na jamaa wa Jacobo, kwa kuwa wengi walikuwa washaanza kumfahamu Shaifa. Baada ya hapo, maandalizi ya mazishi yalifanyika, hatimaye Shaifa alizikwa. Jacobo alilia sana, ila ndio hivyo, ilikuwa haisaidii kwa sababu yaliyotokea ndio yashatokea. Jacobo hapo alianza kuishi maisha ya upweke, maana jumba kubwa lakini alikuwa anakaa peke yake. Hapo Jacobo alianza kuona maisha magumu, angali pesa anayo. Alikuwa anatamani kutafuta mwanamke mwingine, lakini ndio hivyo, zile mila za kina Fatuma zilikuwa zinamfunga, maana kila mwanamke ambaye ni binadamu wa kawaida akilala naye tu alikuwa anafariki. Upande wa kina Mr. Derek, baada ya kugundua Shaifa ambaye wao ndo walikuwa wanamuogopa kipindi chote kafariki, Hapo walifurahi sana, waliona kazi yao inaenda kutendeka tena kiwepesi kabisa. Baada ya kipindi chote hicho walikuwa wamesitisha mpango wao baada ya kugundua Shaifa sio binadamu wa kawaida na Shaifa alikuwa habanduki kwa Jacobo. Kwa hiyo walishindwa namna ya kutekeleza mpango wao, ila baada ya Shaifa kufa tu, hapo mpango wao ulifufuka upya tena kwa kasi ya ajabu. Jacobo yeye alikuwa ashasahau kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Mr. Derek anamuinda, na Jacobo alikuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida, maana tayari maisha ya upweke alikuwa ashaanza kuyazoea. Siku moja Jacobo akiwa anatoka nyumbani kwake asubuhi, alimuona Edgar mitaa pale kwake akiwa anazunguka zunguka na kamera. Hapo Jacobo alikumbuka kwamba bado hajamalizana na akina Mr. Derek, na hapo Jacobo aligundua yupo kwenye hatari. Jacobo baada ya kumuona Edgar alizuga kama ndo hajamuona vile. Alirudi ndani na kuchukua nyaraka zote na pesa. Kisha alifunga milango vizuri na kuondoka. Jacobo alipanda gari na kuondoka. Ila anavyoondoka aliona kwa nyuma kuna pikipiki inamfuatilia. Moyo wa Jacobo ulikuwa unadundia chini ya makalio jinsi ambavyo alikuwa anaogopa. Maana alijua awamu hii akizembea anakufa, maana mtu wa kumsaidia hayupo tena. Jacobo hapo alizuga kama ndo anaenda kwenye ile nyumba yake nyingine ambayo ndo Viki alikuwa anakaa mara ya kwanza. Na hiyo nyumba ilikuwa haikaliwi na mtu yeyote, maana alikuwa bado hajaipangisha. Alipofika kwenye nyumba hiyo, alifungua geti na kuingiza gari ndani. Alipoangalia aliona yule mwenye pikipiki kule nyuma ni kama anapiga simu kutoa maelekezo kwa mtu. Jacobo baada ya kuingiza gari mle ndani, alipaki na kuingia ndani kabisa. Nyumba hiyo ilikuwa na mlango wa nyuma ambao ulikuwa ni wa siri. Yaani mlango huo pamoja na Viki kukaa muda wote hapo alikuwa hajawahi kujua kama kuna mlango wa nyuma. Baada ya Jacobo kuingia ndani, alipitia mlango wa nyuma na kutoka, na mkononi alikuwa ameshika begi lenye nyaraka zote. Baada ya kufika barabarani, aliita taksi na kupanda. Alitoa maelezo sehemu ya kumpeleka. Alipofika usiku tu mida ya saa 2, tayari Mr. Derek na kikosi chake walikuwa wametimba kwenye nyumba hiyo ambayo ndo Viki alikuwa anakaa, wakiwa wanatarajia kwamba Jacobo yumo ndani. Na walipoona gari bado limepaki pale getini, hapo ndo alipata uhakika kwamba Jacobo yupo ndani. Yaani Mr. Derek alikuwa anakenua meno kwa furaha. Waliingia mle ndani wakiwa makini kweli kweli ili mwali wao asije kimbia, maana walijua ni uhakika kwamba Jacobo yumo. Jacobo naye huku kwenye taksi alielekeza kwamba apelekwe porini, mpaka huyo mwenye taksi mwenyewe alishangaa. Maana baada ya kufika porini, sehemu ambayo Jacobo alidai wamwache ilikuwa ni ya kutisha. Jacobo akiwa kashika lile boksi la nyaraka alianza kuzama ndani ya pori kabisa, na alikuwa hata ogopi kitu chochote. Baada ya Jacobo kutembea kama nusu saa kule porini, alitafuta sehemu nzuri na kuanza kuichimba. Alikuwa anatumia miti mikavu iliyochongoka vizuri kuchimba, maana ardhi yenyewe ilikuwa sio ngumu. Baada ya kuchimba na shimo kuwa refu kidogo, Jacobo alifungua lile boksi na aliweka alama maeneo hayo. Baada ya kazi hiyo, Jacobo alianza kurudi barabarani ili apate usafiri wa kumrudisha mjini, japo ilikuwa ni usiku, ila aliamini kwamba atapata usafiri. Huku kwa akina Mr. Derek, baada ya kuingia mle ndani, walianza kutafuta. Walitafuta zaidi ya masaa 4 ila bado hawakuona kitu. Hivi Edgar, una uhakika ulimuona kabisa anaingia humu ndani? Au? Derek alianza kupata wasiwasi. Bosi, ni uhakika, tena uhakika alikuwa yeye, kwa sababu sisi tulimfuatilia toka anatoka nyumbani kwake mpaka huku, na hizi ni baadhi ya picha ambazo nilimpiga akiwa anatoka. Edgar alikuwa anamthibitishia Mr. Derek kwamba ni Jacobo waliyemuona wala sio mwingine. Du, basi hii nyumba itakuwa ina chumba cha siri. Kama sivyo basi ina mlango mwingine wa kutokea. Mr. Derek alianza kupata wasiwasi. Walianza upya kutafuta, walitafuta mpaka saa 9 usiku, hawakuona kitu chochote. Hapo ilibidi warudi majumbani kwao, maana walishindwa kupata kile walichokuwa wanakihitaji. Jacobo naye alifanikiwa kurudi mjini na alifikia kwenye hoteli maarufu pale mjini. Alilala mpaka asubuhi. Baada ya kuamka, alianza kufikiria namna ya kupambana na Mr. Derek. Aliwaza, ila aliona kama kila anachokiwaza kitamkamatisha. Ilibidi atulize kichwa kwanza.
Akina Mr. Derek hawakukoma kumtafuta Jacobo. Ilipita miezi kama 6 hivi, Jacobo akiwa bado anawakwepa akina Mr. Derek. Yaani alikuwa anaishi kama ndege japo pesa alikuwa nayo. Hapo ndo utaamini pesa sio kila kitu. Na Jacobo alikuwa ameshamisi uwepo wa Fatuma, ila ndo hakujua atampata wapi. Alijaribu kumtafuta Fatuma ila alishindwa kujua wapi alipo. Siku moja Jacobo katika pitapita yake mjini alikutana uso kwa uso na Mr. Derek. Bahati nzuri kwa Jacobo, Mr. Derek siku hiyo hakuwa na wapambe wake. Alafu ilikuwa ni katikati ya watu, kwa hiyo asingeweza kufanya kitu chochote. Ila walipishana kama hawajuani, na Mr. Derek alimpiga jicho kali mno Jacobo mpaka Jacobo alishtuka. Jacobo kwa kuwa alikuwa na gari hakutaka kuchelewa maeneo hayo, maana aliona akizidi kuzurula anaweza kamatwa. Ila Jacobo alivyoondoa gari tu, yani anavyotaka kuondoa gari tu maeneo yale ya sokoni, aligundua kuna gari inamfuatilia nyuma. Jacobo alichokifanya, alisimamisha gari ili aone yule wa nyuma atafanyaje. Jacobo aliona lile gari la nyuma linazidi kusogea, na lilipokaribia kufika pale alipopaki Jacobo nao lilipaki. Ila Jacobo alipoangalia kwenye side mirror yake aligundua ni Mr. Derek. Upande wa Fatuma akiwa mkoani tayari alikuwa ashajifungua mtoto wa kiume, na mtoto huyo alimuita jina la Deus, yani jina la baba yake na Jacobo. Na muda huo Fatuma alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana, maana alikuwa ashafungua duka la matumizi ya nyumbani, na hilo ndio lilikuwa linamsaidia yeye kuendesha maisha yake ya kila siku. Fatuma akiwa kule mkoani alitumiwa taarifa za kwamba amepata kazi katika hospitali ya rufaa, maana yeye alikuwa amesomea udaktari. Baada ya taarifa hizo, Fatuma alifurahi mno, maana aliona maisha yake yanaenda kuwa angalau mazuri, na alikuwa anahitajika kwenda kuripoti ndani ya mwezi huo huo. Yes, narudi tena mjini. Inawezekana nikamuona Jacobo wangu jamani, maana ni kitambo na sijui wanaishi salama na Shaifa. Fatuma baada ya zile taarifa alikuwa anajisemesha mwenyewe kwa furaha, pamoja na mateso yote yale aliyopitia Fatuma kwa Jacobo, ila bado mtoto wa kike alikuwa hajamsahau Jacobo, na alikuwa kamisi ni hatari, na alikuwa hajui kama Shaifa ashatangulia mbele za haki. Huku kwa Jacobo, baada ya kusimamisha lile gari, aliona na gari la nyuma limesimama. Jacobo ilibidi atulie ili aone Mr. Derek anataka kufanya nini mara baada ya hilo gari kusimama. Ila Jacobo kupitia kioo chake alimuona Mr. Derek kwa nyuma ndani ya gari lake, ni kama anashikashika bastola yake hivi. Hapo Jacobo hakutaka kusubiri. Aliondoa gari kwa spidi kali mno mpaka Derek mwenyewe alishtuka. Derek alijitahidi kufuatilia ni njia gani Jacobo kaingia, ila hakuona. Jacobo alienda moja kwa moja mpaka hotelini. Alitulia na kuanza kutafakari, japo aliona akizembea sana Jacobo atamzoea. Aliona ni bora iwe jino kwa jino. Alichokifanya Jacobo, alitafuta wale vijana wahuni wa kitaa waliochoka na maisha, yani wenyewe kufa wanaona poa tu. Jacobo aliwatafuta kama watano hivi, aliwaelekeza mchongo ambao yeye anataka kudili nao. Kutokana na pesa ambazo aliwaahidi, wale jamaa hata hawakutaka kudiskasi sana. Kitu alichokuwa amekipanga Jacobo kilikuwa ni kwanza kumfilisi Mr. Derek ili asiwe na nguvu ya kumsumbua. Basi alipanga kwenda kuliharibu duka lake la vipodozi ambalo Derek alikuwa akalifungua huko Uswahilini anakokaa, na lilikuwa ni duka maarufu huko Uswahilini, na ndilo lilikuwa duka kubwa kuliko maduka yote ya huko. Na hilo duka Mr. Derek alikuwa analitegemea kwa asilimia 60. Vitega uchumi vikubwa vya Mr. Derek ilikuwa ni hilo duka, gereji mbili alizokuwa akafungua, pamoja na kipabu alichokuwa amefungua huko Uswahilini. Hivyo ndivyo vilikuwa vimemweka Mr. Derek mjini kwa kipindi chote hicho. Na lengo la Derek lilikuwa ni kurudi katika maisha ya kibilionea aliyokuwa anaishi, maana alikuwa anamfuatilia sana Jacobo. Jacobo na wale vijana aliowatafuta walipanga mipango yote kama itavyotakiwa, na kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kutekeleza tu. Upande wa Viki huku mambo yalikuwa yameanza kuharibika, maana mzee aliyekuwa amemweka mjini na kumfadhili alikamatwa baada ya kukutwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba Viki alikuwa hana nyuma wala mbele.
Na kibaya kwake chuo alishia njiani. Huenda angemalizia, angebahatika kupata kazi ambayo ingemshikia hata mdhamana. Viki ilibidi apange chumba, na pesa ya kulipia alikuwa anaipata kwa mazingira magumu kweli. Bahati mbaya kwa Viki, mitaa yote alikuwa anajulikana kama mtu wa kutembea na vibabu. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanamtongoza Viki walikuwa ni wazee. Vijana wa umri wake walikuwa wanamkwepa, na Viki naye alikuwa amechoka maisha kutembea na wazee. Alikuwa anataka apate mwanaume wa saizi yake, wapendane kwa dhati na wafunge ndoa. Hapo Viki ndo alianza kuelewa maana ya maisha. Maana kwa kipindi hicho kitu alichokuwa anakitaka alikuwa hakipati, bali vilikuwa vinajitokeza ambavyo yeye havitaki. Huku upande wa kina Jacobo ilikuwa ni usiku wa manane. Jacobo na wale vijana aliowatafuta walionekana wanakatiza mitaa ya Uswahilini, na kilichotokea usiku huo sisi hatukuwepo. Mr. Derek akiwa amelala mida ya alfajiri, mida kama ya saa 11 hivi, alisikia simu inaita. Wakati hiyo ilikuwa sio kawaida yake. Baada ya kupokea simu hiyo, alipokea taarifa ambazo zilimfanya ashtuke na kutumbua macho pale kitandani. Dia, kulikoni, mbona shtuka hivyo? Ilibidi mke wake amuulize baada ya kuona jamaa akashtuka nusu la kuangusha simu. Wewe mwanamke, hivi unavyofunga kule dukani jioni uliacha kupa saa kabisa? Mr. Derek akiwa anavaa suruali kwa haraka alimuuliza mke wake. Jamani, afu wewe mbona naye sikuelewi? Mimi nifunga vizuri kabisa na niliacha usalama wa kutosha, kwani vipi yani? Naye mama Jacobo ilibidi aamke huku akiwa bado haelewi nini shida. Bwana we, kuna mtu kanipigia saa hii eti duka letu la vipodozi linaungua huko barabarani ese. Mr. Derek anavyoongea tayari muda huo alikuwa amefika mlangoni ili atoke kwenda kushuhudia. Derek alifika pale alipopaki gari analotembeleaga. Jamaa alipanda gari bila hata kuangalia kama gari ipo vizuri ama la. Alipanda tu. Derek alijaribu kuwasha gari ila ilikuwa haiwaki. Aliposhuka kuangalia alikuta kila kitu kwenye gari kipo hovyo. Kwanza, kwenye injini ya gari ilikuwa imejazwa chumvi ya kutosha. Pili, betri ya gari ilikuwa imechomolewa na matairi ya gari yalikuwa yametobolewa ovyo ovyo yani. Baada ya Derek kugundua hilo, kijasho chembamba kilianza kumtoka. Yani alikuwa akichanganyikiwa, ilibakia kuvua nguo tu. Mke wake alitoka ndani akiwa anafunga vibwebwe ili naye akashuhudie huko wanakosema duka linaungua. Ila alipofika alikuta mume wake anajikanyaga ovyo ovyo. Mara ashike kichwa, mara ashike makalio, mara pua, mara atie mikono mfukoni. Yani ilikuwa ni kizaazaa pale nje. He, wewe mwanaume vipi? Ndio kuchanganyikiwa ama? Mimi nikajua labda utakuwa umefika eneo la tukio, kumbe upo hapa tu unarandaranda tu. Mama Jacob alishangaa kumwona Derek bado yupo pale nje anazunguka tu. Baada ya maneno hayo, Derek ni kama ndo alishtushwa. Hapo alianza kukimbia kwa miguu kukata mitaa. Alipita vichochoro na vichochoro mpaka kufika eneo la tukio. Naye mke wake alikuwa anafuata nyuma nyuma tu. Baada ya kufika pale eneo la tukio, Mr. Derek na Mama Jacob walibaki wameshika vichwa, maana duka ndo lilikuwa linaishia kuungua na walikuta nyomi ya watu akiwa anashangaa. Yaani Mr. Derek alikuwa anapewa pole, ila yeye aliona kama anatukanwa tu. Maana katika miradi yake aliyokuwa anategemea kwa asilimia kubwa ni hilo duka la vipodozi na mapambo. Mama Jacob tayari alikuwa ashazimia baada ya kuona ile tukio, maana yeye ndo alikuwa anasimamia hilo duka. Yaani alikuwa anauza na alikuwa ameajiri mabinti kama watatu hivi ambao alikuwa anasaidiana nao kuuza. Watu walikuwa wanampepea Mama Jacobo. Yaani hapo Mr. Derek ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa. Huwezi amini na ubabe wake wote Mr. Derek siku hiyo alilia kama mtoto kanyimwa pipi yani. Ha. Ilikuwa ni hatari. Baada ya kuona Mama Jacobo hazinduki, anazidi kupoa tu, ilibidi ufanyike sasa mpango wa kupeleka hospitalini kwa ajili ya huduma zaidi. Sasa huku kwa Jacobo asubuhi walikuwa kwenye nyumba ya bwana huyo, walikuwa wanapeana pongezi kwa kazi nzuri walioifanya kutokana na pesa Jacobo alizowapa wale vijana siku hiyo. Yaani hawakuacha kumsifia Jacobo, maana kuna wengine kati yao walikuwa hata 100,000 hawajawahi kuishika. Kwa hiyo kwa nyumba hiyo ya Jacobo ilikuwa ni furushangwe. Sasa Jacobo alivyowapatia 500,000 walimuona kama Mungu mtu hivi.
Jacobo ili kuwafanya wazidi kumsaidia kazi zake zaidi na zaidi, aliwaambia atawapa na makazi ya kulala, maana walikuwa ni wazee wa kulala popote tu. Baada ya hayo maneno, hapo ndo alichanganyikiwa kabisa na kuona Jacobo ndo anafaa kuwa rais wa nchi kabisa. Kweli kila mtu na mpambe wake bwana. Siku hiyo Jacobo alifurahi kinoma, maana alikuwa ni kama akapata kampani pale nyumbani. Yaani ilikuwa ni furaha kwa kwenda mbele. Na nadhani hata pembeni kanyimbo kale kalikuwa kanaburudisha. Ni furaha kuwa na marafiki ya. Jacobo alikuwa anajiachia kwa sababu alijua muda huo Mr. Derek hawezi kuja kwa sababu atakuwa anaugulia maumivu ya kile kilichomtokea. Huku kwa Derek mambo yalikuwa hayaendi vyema kabisa. Japokuwa mama Jacobo alipona na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, ila ndio hivyo, hali ya kiuchumi ilipungua kwa Derek. Sasa baada ya lile duka la Mr. Derek kuungua, wale mabinti waliokuwa wanamsaidia mama Jacobo pale kuuza na wanapewa pesa ya kujikimu kila siku, tayari nao walipoteza ajira. Wawili kati yao hao watatu waliingia kwenye biashara kujiuza. Ila mmoja aliyebaki alibidi aanze kuzunguka tu kutafuta kazi, na alikuwa akachoka sio poa. Na huyu sio mwingine ni yule mdogo wake na Shaifa aliyejulikana kwa jina la Sharifa. Kumbuka kuna Shaifa na Sharifa. Na kumbuka kipindi Shaifa anapoteza uhai wake, alimwachia maagizo Jacobo kwamba amtafute popote alipo mdogo wake huyo Sharifa na aweze kuishi naye kama si kumsaidia kabisa. Yaani kwa ufupi, Sharifa maisha yalikuwa yamembadilikia na alikuwa kachaka sio poa. Uzuri wake wa asili ulikuwa haonekani tena, na sijui ni kitu gani kilimpata mpaka kufikia kwenye hali ile. Jacobo akiwa na gari lake anakula mitaa, alifika maeneo fulani hivi ambapo baada ya kuangalia vizuri kuna mzee alimuona na alimkumbuka vizuri. Hapo ilimbidi ashuke kwenda kusalimia. Babu, shikamoo. Jacobo baada ya kushuka alisalimia. Marhaba kijana, karibu ukae bwana tukudumie. Yule babu alimkaribisha. Babu, mimi sikai sana ila nilikuwa nakuja kusalimia tu, sijui umenikumbuka lakini. Jacobo akiwa anajichekesha alimuuliza yule babu. Hii sura sio ngeni sana ila nimekusahau. Babu alivuta picha ni wapi alimuona Jacobo ila hakukumbuka. Babu, mimi kuna siku nilipita hapa nikawa nakuulizia kwa mganga wa kienyeji na siku hiyo nilikuwa na hema sana, umesahau? Jacobo kumbe aliyekuwa anaongea naye ni yule babu muuza kahawa. Ila wakati mazungumzo bado yanaendelea, kuna binti alifika pale akiwa kachakaa mno na alifika kwa babu pale akiwa anaomba kazi. Ila Jacobo alipomwangalia vizuri alimkumbuka. He, we Sharifa, ni wewe ama naota? Jacobo alishangaa kumwona Sharifa akiwa kachakaa huku hatamaniki. Sharifa naye alishangaa kumwona Jacobo. Sasa kutokana na yeye alivyo, aliona aibu, alishindwa hata kumwangalia Jacobo usoni. Jacobo hata hakujali, alimshika Sharifa mkono na kwenda naye kwenye gari bila hata kuongea chochote. Baada ya kupanda kwenye gari, Jacobo alikanyaga mafuta mpaka nyumbani kwake huku akiwa hajazungumza kitu chochote na Sharifa. Jacobo, mbona sikuelewi? Kwa uoga Sharifa aliongea baada ya kufika ndani. Sasa kabla yote, ingia chumba kile. Mwikiwena kile pale, nenda kaoge ujisafishe vizuri. Na nguo za kubadilisha zipo huko huko. Alafu baada ya hapo ndo uje tuzungumze. Ndivyo Jacobo alivyomweleza Sharifa, na Sharifa naye hakuambishi. Alienda kuoga vizuri na alianza kubadilisha nguo. Ila Sharifa kitu alichoshangaa, zile nguo alizoambiwa zipo kwenye kabati abadilishe zilikuwa zinanukia manukato ambayo dada yake Shaifa alikuwa anatumia, na Sharifa alikuwa hajawahi kuyaona manukato hayo popote zaidi ya kwa dada yake. Akiwa ni mwenye maswali mengi, Sharifa alitoka akiwa kapendeza angalau sasa alikuwa anaonekana ni mrembo miongoni mwa warembo, japo bado alikuwa hajawa kama wa mwanzo. Jacobo, ina maana dada Shaifa anaishi hapa? Baada tu ya kukaa, Sharifa hakutaka kusubiri, aliamua kuuliza juu kwa juu. Kwa nini umeuliza hivyo? Jacobo, bila shaka hizi nguo anayevaa ni dada Shaifa kwa sababu manukato ya hizi nguo ni ya dada Shaifa. Sharifa alikuwa na uhakika 100% kwamba zile nguo ni za Shaifa. Baada ya maswali mengi, Jacobo ilibidi aanze kumsimulia Sharifa kila kitu kilivyotokea mpaka mwisho wa hilo. Lilimfanya Sharifa aliye sana tena sana. Sharifa, kabla dada yako hajafa aliniomba nikutafute popote ulipo nikulee vizuri.
Ila naomba nisamehe, nimechelewa kukupata, ila kwa vile upo hapa naahidi utapata kila kitu ambacho unataka ukipata na hautapata shida. Kwa ufupi, Jacobo alimtia matumaini Sharifa na kumnyamazisha. Sasa huku upande kwa Derek alikuwa anaandaa tena plani ya kumkabili Jacobo, maana kutokana na kuyumba kiuchumi kidogo hapo alijua njia pekee ya kutamba mjini tena kwa mara ya pili ni kurudisha zile mali za bwana Jacobo mikononi mwake tena. Na Derek bado alikuwa hajajua ni nani aliyemsababisha matatizo kiasi kile, ila kwa mbali alikuwa anahisi Vicky. Maana tangia waachane na Vicky walikuwa ni kama paka na panya. Derek alikuwa hamfikiri Jacobo kwamba anaweza fanya tukio kama lile, maana yeye siku zote alikuwa anaamini kama Jacobo ni mtu mdhaifu. Sasa kumbe muda huo huku kwa Jacobo pamoja na vijana wake walikuwa wanaliandaa pigo lingine kwa Derek. Maana Jacobo katika peleleza peleleza yake aligundua bwana Derek bado hajakoma kumfuatilia. Vipi, nani ataishinda vita hii kati ya Mr. Derek au bwana Jacobo? Maana sasa tunapoenda ni katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii. Hii ni sehemu ya 9. Kwa hiyo katika sehemu ya 10 ambayo ndio sehemu yetu ya mwisho tutafahamu hatima ya simulizi hii nzuri kabisa iitwayo Taji la Ubaya. Niliyekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane sehemu ya 10. Bye bye.